Karibu kwenye mazungumzo maalum kabisa kutoka Zanzibar. Wasafi TV bado tupo Zanzibar kwenye namna ya kipekee sana ambapo tunapita huku na kule tukizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na uongozi wa rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na kwenye hilo tumekuwa tukizungumza na baadhi ya viongozi wa sasa, lakini kwa siku ya leo tuna kiongozi mstaafu. Tunaye Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais mstaafu kwenye serikali ya awamu ya 7 ya Zanzibar. Lakini Balozi Seif Ali Iddi ni kama maktaba nyingine inayotembea hapa Tanzania, kwa sababu yeye amekuwepo kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini amefanya kazi za utumishi wa umma mapema baada ya mapinduzi ya Zanzibar mpaka alipostaafu mwaka 2020. Ni utumishi wa miongo mingi kweli kweli ndani ya serikali kwenye nafasi tofauti tofauti, kuanzia nafasi ya ualimu mpaka mwishoni nafasi ya makamu wa pili wa rais. Balozi Seif, kwanza hongera sana kwa kipindi kirefu kweli kweli cha ndani ya utumishi wa umma.
Asante sana.
Labda balozi, sasa hivi maisha ya ustaafu unayonaje? Kwa miaka miwili sasa hauna yale majukumu ya kila siku ambayo yanakulazimisha kukimbizana nayo. Mambo yanaendaje kwenye maisha yako ya ustaafu, lakini unayaonaje maisha ya ustaafu? Yaani kuna raha kuliko kwenye uongozi ama unaonaje?
Maisha ya kustaafu sio mabaya, na kila mfanyakazi serikalini itatokea siku itabidi astaafu. Huwezi kukaa serikalini maisha. Kwa hivyo mimi nimestaafu baada ya kufanya kazi kwenye civil service ya Zanzibar kama mwalimu, nikaingia kwenye civil service ya Muungano, nikaingia kwenye siasa. Jumla ya miaka 50 sasa hivi nimefanya kazi katika utumishi wa umma. Lakini baada ya kustaafu sasa niko nimetulia, actually nimepumzika hasa. Kwa hivyo nasema nimepumzika na shughuli hizi za kwenda huku na kule, ingawa sisi wengine ilikuwa inatusaidia watu ule, kwa sababu kama mazoezi.
Ndio.
Sasa hivi nimekaa hapa shuti nijizoeshe mwenyewe sasa. Na bahati nzuri na eneo hili kubwa, basi nafanya mazoezi jioni, nazunguka huku nazunguka kule. Kwa hivyo si hali mbaya. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba nimeweza kustaafu salama, sina mayungu, sina kando kando, sina lolote, niko salama, very clean. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa hiyo.
Hapa ndo makazi yako ambako unapumzika. Ukiacha kufanya mazoezi kidogo na kuzunguka zunguka, kuna mambo mengine ambayo sasa hivi unayafanya kwamba haya ni majukumu yangu, au itategemea tuna mialiko, wageni mbalimbali na kadhalika?
Serikali kwa mujibu wa sheria imeniruhusu kuna safari safari kidogo.
Imekuruhusu.
Imeniruhusu kuna safari safari na wananilipia safari tatu za humu ndani na safari moja ya nje kama kwenda kwenye matibabu. Na nashukuru tangu nimefika nilikuwa natimiza hizo bila matatizo yote. Hivi karibuni hata safari na nyingine za kualikwa. Mfano naalikwa kwenye mikutano ya mkutano mkuu wa chama, naalikwa kwenye mikutano mingine ambayo ya kitaifa, naalikwa kama mstaafu. Na wakati mwingine naalikwa kama naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar mstaafu.
Mstaafu.
Kwa hivyo yote haya alhamdulillah, nashukuru kwamba nimepata nafasi hizo. Kwa hivyo napata safari nyingi kidogo na kwenda huku na kule, nazunguka zunguka. Mfano kama kesho kutwa nimepata mwaliko kwenda Oman. Napata mwaliko kule, wanalipiwa kila kitu, safari ya kwenda kurudi, hoteli. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi wameniruhusu. Kwa hiyo nashukuru, si fursa ndogo. Kwa hivyo nitafanya safari hiyo ya kwenda Oman kesho kutwa kwa muda kama siku 10 hivi, si haba, nabadilisha mazingira.
Utumishi wa miaka 50 ndani ya serikali ni nusu karne, ni muda mrefu sana. Kuna mengi sana ambayo umeyashuhudia, Mengi ambayo umeshiriki kuyafanya, na pengine watu wengi wangependa uache hata zawadi ya kitabu ya mambo ambayo mmefanya, mmepitia na kadhalika. Umeshafikiria kuandika kitabu ambacho kinaweza kikawarithisha watu maarifa ya wakati huo wote ambako umepitia na kuhudumu kwenye nafasi tofauti ambazo zimekupa uzoefu na maarifa mbalimbali?
Actually muda mrefu sana nimekuwa katika Wizara ya Mambo ya Nje mpaka nimestaafu, na nimepanda daraja kwa daraja mpaka nimefika ngazi ya balozi. Nimeanza balozi mwaka 98 nikastaafu. Kustaafu nikarudi hapa, serikali ikanipa contract ya miaka 2 ya kuhudumu kwenye idara ya mambo ya nje Zanzibar. Basi nikaiko pale muda miaka 2 hivi, lakini haikutimia miaka 2 nikateuliwa sasa na Halmashauri Kuu ya Taifa kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Nikaifanya kazi hiyo, na bahati mbaya, na huo ndio ugumu mmoja, bahati mbaya nimeingia mwaka 2000 kama naibu katibu mkuu wa chama, tunaingia kwenye uchaguzi, na unajua pilika za uchaguzi. Basi bahati nzuri tukafanya uchaguzi vizuri tu 2005, kwa sababu ukishakuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, ndio maana mawilaya yote, mikoa yote inakuwa chini yako. Hawa makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, wenye viti wote wanakuwa chini yako. Kwa hivyo nilipofika mwaka 2005 nikasema, kwani mimi nisigombee ubunge? Hivi watu wenzangu wote ndio wafanya nao kazi wilayani na mikoani wataniacha? Kwa hivyo mimi nikachagua jimbo la kwetu, maana mimi huku ndio kwetu. Nikachagua jimbo la kwetu Kitope, ndio nikagombea ubunge.
Ukiwa naibu katibu mkuu.
Nilikuwa naibu katibu mkuu, lakini of course ndio wakati nishatoka tena. Nilikuwa sina nafasi yoyote. Nikagombea 2005, nikapata, nikashinda jimbo la Kitope, wenzangu wakanipokea vizuri na alhamdulillah nikaishi nao kwa vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza kile 2005 mpaka 2010 chini ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama tumegombea pamoja, anagombea urais, anagombea ubunge. Na kutokana na labda experience niliyokuwa nayo, akaniteua kuwa naibu waziri mambo ya nje
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nikakaa kwa mwaka mmoja ule, kwa mwaka mmoja elfu mbili na miaka mitano, 2002, 2005 mpaka 2010. Kaingia tena kwenye uchaguzi. Bahati nzuri mimi nikashinda. Nikashinda tena. Sasa kabla sijaenda hata Dodoma kuapishwa kama mbunge, nikaitwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Akaniambia, bwana, hebu njoo. Unajua nilipokuwa naibu waziri nilikuwa nasafiri na viongozi sana mimi, kama mambo ya nje.
Ukiwa naibu waziri wa mambo ya nje.
Nimesafiri na nani, Dr. Shein akiwa makamu wa rais, nimesafiri na rafiki yangu Pinda akiwa waziri mkuu, nimesafiri na rais wa Zanzibar. Sasa aliponiita mimi sikushtuka, nikasema labda anaenda nimkumbushe mambo ambayo katika safari zetu, mambo fulani fulani tulizungumza kwa nje, pending issues.
Pending issues.
Sikushtuka sana. Sasa nilipofika nyumbani kwake, alishahamia Migombani pale, kakaa akaniambia, bwana, nimekuita mimi nataka unisaidie. Haya mheshimiwa, nikusaidie nini? Sasa mimi nishampata makamu wa kwanza rais, nishampata mwanasheria mkuu, sasa sijampata makamu wa pili. Sasa unajua kiongozi anapokuja, hawa ndio watu watatu lazima awateue kwanza, ndio washauri wake wanakuwa. Nikamwambia sasa unafanyaje? Sasa nikuteue wewe, wewe makamu wangu wa pili. Sasa na sababu tatu mimi za kwa nini kuna nini nataka.
Ya kwanza.
Nikamwambia kwanza, uzoefu wako kwenye chama.
Pili, umri. Unajua wakati huo tunakuwa tunaingia kwenye serikali moja ya kitaifa. Umri wako. Tatu, uzoefu wako kwenye serikali. Hayo yote yamenielekeza kwamba nikuteue wewe uwe makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Nikamwambia, lakini rais, mbona mimi mbunge nitakuwaje? Akaniambia hapana, wewe utaendelea kwa mbunge na mimi nitakuteua wewe
Makamu wa pili.
mwakilishi. Mwakilishi, maana huwezi kuwa makamu wa pili mpaka sio mwakilishi.
Kwa hiyo ulikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
La Jamhuri,
Na ili uwe na sifa ya kuwa makamu wa pili wa rais inabidi uwe mjumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Baraza la Wawakilishi. Nikamwambia mheshimiwa, kama umeridhika na mimi, umeniamini, niko tayari kukusaidia. Kwa hivyo immediately nikateuliwa kwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nimeteuliwa, yani niko kwenye baraza, nikaitwa siku ya pili pale na spika. Niko barazani kule kunateuliwa. Nikaapishwa kule, kufika nyumbani nishateuliwa makamu wa pili wa rais. Basi nikaingia kifungoni tena.
Ulijiuzuru ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapana, sikujiuzuru. Aliniambia nibaki nao.
Kwa hiyo ukawa ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni makamu wa pili wa rais.
Wawakilishi pia nikawa mbunge. Kabisa.
Uliwahi kuhudhuria vikao vya Bunge la Jamhuri Dodoma?
Nilikuwa nahudhuria.
Dodoma?
Ndio nikwenda kuapishwa. Nilikuwa nahudhuria vikao vile vya hasa hasa vile vya budget. Nilikuwa nahudhuria. Na of course namuomba ruhusa yeye mwenyewe. Nakwenda, nahudhuria, napiga kura kwa mfano kama ile budget ya serikali, napiga kura. Basi narudi.
Tunaelekea kwenye kuzungumza kuhusiana na uongozi wa awamu ya 8, lakini tuchombeze kidogo hapa kwenye awamu ya 7, mkiwa mmefanya kazi na Dr. Shein kwa miaka 10 madarakani. Ni lipi kubwa ambalo mlikutana nalo ambalo unadhani lilikuwa gumu zaidi wakati wa uongozi wenu?
Unajua serikali inapoingia madarakani inafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo na sisi tulijitahidi sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ugumu tuliokuwa nao ulikuwa upatikanaji wa fedha na miradi ambayo lazima tuitekeleze.
Mipango mingi, fedha kidogo.
Fedha kidogo. Lakini tumejitahidi. Tukajaribu sana kukusanya fedha kupitia vyanzo vyetu mbalimbali, tukaweza kutekeleza miradi kadhaa iliyoundwa na ilani. Tumejenga barabara Unguja na Pemba, tumejenga majumba, nyumba hizi kama unakwenda sehemu ya Kisonge kama unaijua
Kisonge.
Kisonge, tumeweza kujenga airport ingawa hatukuweza kuifungua kwa sababu kulikuwa mambo fulani fulani ya kurekebishwa, tukaiacha wenzetu wakarekebisha. Vituo vya afya, elimu, tumejenga mashule kadhaa. Kwa hivyo tumefanya mambo mengi, wala sikuona ugumu upo uko wapi. Tumekaa na wenzetu wakati wetu sisi ndio tulianzisha serikali moja ya kitaifa. Awamu ya 7 ndio iliyokwenda pamoja na serikali ya umoja wa kitaifa.
Awamu ya 6 iliridhia, awamu ya 7 mkaanza.
Kwa tukaanza. Kwa hivyo tukaenda nayo, lakini mwisho mwisho huku tunakaribia uchaguzi wenzetu wakatuvunja moyo. Wakati tunataka kupitisha bajeti ya serikali, wenzetu waka walk out.
Wakaunda Ukawa.
Waka walk out, tukatafutana wenyewe. Bahati nzuri sisi CCM tulikuwa wengi. Tukatafutana, tukaja tukaipitisha.
Mlipitisha kwa mbinde sana bajeti ya mwisho.
Kwa mbinde, lakini tulipitisha. Tulipata nini quorum.
Akidi ikatimia.
Akili ikatimia, tukapitisha. Kwa hivyo ule ulikuwa ugumu ule pale kipindi kile, kwa sababu kama kupitisha bajeti ya serikali ifeli na serikali inaanguka.
Bajeti ilikuwa ifeli kwenye mwaka wa
Kile kipindi kile kilikuwa kigumu. Kwa hivyo tuka manage kupitisha budget, tuka nani tu.
Serikali ikaendelea.
Umeniambia rais alivyokuita alikwambia ameshapata mwanasheria mkuu, kashapata makamu wa kwanza wa rais, amebakisha makamu wa pili ambao ndio yeye.
Makamu wa kwanza wa rais ndio alikuwa
Moja kati ya nguzo ya serikali ni mwanasheria mkuu wa serikali.
Ndio.
Othman Masoud Othman ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali alipingana wazi wazi na mapendekezo ya
Lakini hakuwa mwanzo katika uteuzi, hakuwa yeye,
alikuja kuingia katikati.
alikuja kuingia katikati.
Lile sio jambo gumu mlokumbana nalo, mwanasheria mkuu wa serikali kuwa tofauti na mtazamo wa serikali iliyopo madarakani na hata mkafikia hatua kumfukuza kazi?
Ilikuwa gumu, ilikuwa gumu, ilikuwa gumu, maana mwanasheria mkuu wa serikali ndo anaonekana kama ni mshauri wa serikali. Sasa ukishakwenda kinyume na
Ushauri wa mwanasheria mkuu.
ukishakwenda kinyume, mwanasheria mkuu akishakwenda kinyume itaonekana kwa wenzetu kule, utaonekana kama, kwa sababu msimamo wa CCM wote ilikuwa serikali ya muungano wa serikali mbili.
Mbili.
Sasa mmoja wenu akija akisema serikali tatu, sasa unakwenda kinyume na majority, na ikitokea hivyo itaonekana kama huyu mwanasheria mkuu ameonekana kama ndio mshauri mkuu wa serikali, basi ndio msimamo wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikasema hapana. Ndio hiyo tukabidi bwana aachishwe mwanasheria mkuu, tutafute mwingine.
Othman alikuwa mwana CCM mwenzenu au yeye alikuwa mtu ambaye hana chama?
Hakuwa mwana wakati ule tulikuwa hatujui, sisi tulifikiria ni mwana CCM mwenzetu, lakini in the course ya kufanya shughuli tukamgundua kwamba alikuwa sio mwenzetu. Kwa hivyo ndio ikabidi achishwe, tuteue mwingine ambaye alikuwa Said Hassan Said, ambaye tulikwenda naye mpaka mwisho.
Kilichotokea uchaguzi wa 2015 cha kufutwa kwa uchaguzi na mwenyekiti wa tume Jecha Salim Jecha na hatimaye kutangazwa kwa marudio ya uchaguzi mwezi Machi ambayo chama cha wananchi CUF kilisusia. Kwa hiyo mkaenda kwenye uchaguzi mkiwa na vyama vingine na mkafanya kazi kwenye miaka yenu mitano ya mwisho pakiwa kimsingi ya kukua kuna serikali ya umoja wa kitaifa, ingawa kuna wapinzani kadhaa mlijaribu kuwaingiza, ingawa walikuwa hawatoki kwenye chama chenye nguvu sana, chama cha wananchi CUF. Miaka yenu mitano ya mwanzo mlokuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na miaka yenu mitano ya mwisho ambayo chama cha wananchi CUF hakikuwa sehemu ya serikali yenu, kulikuwa kuna tofauti gani kiutendaji?
Mtazamo wangu mimi, ile miaka mitano ya kwanza tulikuwa na serikali moja ya kitaifa, hatukufanya kazi vizuri sana kama tulivyofanya kwenye miaka mitano ya pili.
Kwa nini?
Tulikuwa peke yetu. Sijui kwa nini, lakini hivyo nilivyoona. Labda wenzetu nao walikuwa tuko pamoja, lakini huko wanatutafuna tafuna kidogo.
Yaani mlikuwa mnakwamishana ndani kwa ndani, serikali ya umoja wa kitaifa unasukuma kete, huyu anairudisha nyuma.
Ndio anairudisha nyuma. Au hatupeleki yale mawazo tunakubaliana kwenye cabinet, hatuyapeleki sote kwa pamoja kwa wananchi. Kwa hivyo kidogo ilikuwa mvutano. Lakini serikali hii ya miaka mitano ya pili tulikwenda vizuri sana, na tukafanya miradi mingi, tukakusanya fedha nyingi. Kwa hivyo mafanikio yalikuwa makubwa zaidi katika serikali hii ya miaka mitano ya pili.
Ukitazama miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, ni lipi kubwa ama yapi makubwa ambayo nyinyi mlikuwa mmeanza lakini hamkufanikiwa kuyakamilisha, lakini sasa hivi mnaona yamekamilishwa au yapo njiani au mwishoni kukamilishwa?
Mengi tulianzisha sisi, mwenzetu anaendeleza. Mfano airport Terminal 3 anakaribia kuimaliza. Tumeanzisha bandari ya Mangapwani, Anajitahidi naye aianzishe, aiendeleze pale, aanzishe ili bandari iweze kujengwa. Nafikiri hatujapata wawekezaji bado wa kufanya hivyo.
Ile feasibility study ya Mangapwani mlifanya nyie? Ni tangu wakati wenu ndo mlianza na ile project?
Wakati wetu ndo tulianza ile. Wakati wetu ndo tulianza, na walikuwa kuna watu kule walikuwa washaanza miradi kule. Lakini tukawaambia, sasa nyinyi mlianza hii miradi huko kwa ruksa nani? Na tayari lile eneo lilishatengwa kwa ajili ya kujenga bandari ya mafuta, particularly bandari ya mafuta. Ikabidi tuwasimamishe.
Ndio.
Tukawasimamisha mpaka tulipoondoka madarakani, sisi bado tulikuwa tumewasimamisha. Sasa baada ya hapo, na tulikuwa na bandari mbili za kujenga sisi. Tuna bandari moja ya Mpiga Duri, hii ilikuwa ishafanywa feasibility study ya kutosha, na vile bandari ya Mangapwani. Bandari ya Mpiga Duri ilikuwa kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Malindi. Kwa hiyo tuliona kwamba bandari ya Malindi haitoshi, tukasema tuache tujenge bandari ya Mpiga Duri, na hii bandari ya Mpiga Duri ni siku nyingi, lakini hatuweza kupata fedha za kutosha za kujenga pale.
Sasa hivi mnaona inaenda.
Sasa hivi I hope inaenda. Sijatembelea huko bado, lakini nafikiri itakuwa inaenda. Lakini na bandari ya Mangapwani nafikiri ipo mbioni kuanza. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba awamu ya 8 inakwenda kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hizi zote hizi zimo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na falsafa yake ya uchumi wa bluu. Naona kuna vizuri uchumi wa bluu maana yake nini? Maana rasilimali zote zimo baharini, kuzijaribu kuziendeleza. Mfano uvuvi wa samaki, uvuvi wa mwani, majani, mafuta na gesi asilia na kadhalika. Yote yaliyo ndani ya bahari yanakwenda, naona yanakwenda vizuri. Sema gesi na mafuta na gesi asilia bado hatujapata mwekezaji, lakini nafikiri na wao wenyewe wako mbioni kutafuta mwekezaji aweze kuja sio mwekezaji, wawekezaji siku nyingine.
Naam.
Kwa hivyo na serikali ya awamu ya 8 imekwenda vizuri.
Nyie wastaafu mnapata nafasi ya kushauri pale mnapoona mambo kama yanaenda mrama, au mnapoona spidi inayoenda sio inayotakiwa, au mnaona kuna jambo la kiufundi kidogo, mnashirikishwa kushauri, au kama hamshirikishwi mnajishirikisha wenyewe katika kushauri mawili matatu?
Sisi wastaafu tusingependa tuingilie, tusingependa tumuingilie mwenzetu, tumwachie mwenzetu afanye yale anayoona yanakidhi haja. Akitaka ushauri wa sisi wastaafu tuko tayari kushirikiana naye, lakini tumesema tu sio vizuri kujiingiza ingiza,
So vizuri kumzongazonga.
Kumzongazonga. Sio vizuri kumzongazonga, maana sisi tulikuwa huko huko. Sasa kwani tumzongezonge mwenzetu, tumwachia huru mwenyewe afanye yale anayoona anafaa. Sisi tulikuwa na kitu chenyewe wenyewe, kitu chetu binafsi ndio tunakwenda kumshauri, kushauri naye, lakini kwa serikali sio tusijiingize. Mwenyewe kachagua watu wake wa kumsaidia, basi anakwenda nao vizuri. Kwa hivyo hatuwezi kumuingilia, hatuwezi kwenda tusema tunakushauri hivi bwana, tunakushauri hivi, tunasema sisi hatukushauriwa na mtu.
Ndio.
Awamu ya sita haikutuingilia, sijui tukaambiwa wenyewe.
Mliachwa mkafanya kazi, mlipoharibu mkaharibu, mlipofanikiwa mkafanikiwa.
Kwa hiyo sisi mwenzetu tukasema tuache hivi kama tuache sisi na awamu ya sita, na sisi tumwachie mwenzetu aendelee. Akitutaka ushauri, akituhitaji, sisi tupo.
Mpo.
Kwa hivyo mimi na Dr. Shein tumekaa pembeni, tushamaliza ngo yetu, tumemkabidhi kijiti salama, basi tukapumzika.
Huyu ni Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa rais wa pili mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye amehudumu kutoka 2010 mpaka 2020 kwenye nafasi hiyo ya makamu wa pili wa rais, lakini akiwa na historia ndefu kweli kweli ya utumishi wa umma. Amepita kwenye wizara tofauti tofauti na amefanya kazi kama mtumishi kwenye nafasi tofauti tofauti. Ukisikia anaitwa balozi, anaanza na neno balozi, ujue amewahi kushiriki ama kuhudumu pia kama mwakilishi wa Tanzania nje ya nchi, na amehudumu kwenye nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Uholanzi. Na Uholanzi ni miongoni mwa nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana, lakini kwenye kuiendesha ile nchi imetumika akili kubwa sana, ikiwemo namna ambavyo walifanikiwa kusogeza maji ili kuongeza ukubwa wa ardhi. Zanzibar ni nchi ambayo ipo kwenye eneo lililozungukwa na bahari kwa kiasi kikubwa. Ukiitazama Uholanzi ambako umewahi kuhudumu kama balozi na ukiitazama Zanzibar, kuna mambo ambayo ya Uholanzi uliporudi Tanzania na ukapata nafasi ya kuhudumu serikalini ulijaribu kuapply yaweze kuongeza ufanisi ama kusukuma maendeleo ya Zanzibar?
Kuongeza nchi kwa kuvuta mchanga ili upate ardhi zaidi sio kazi ndogo, ni kazi ya gharama.
Ndio.
Na wenzetu wa Holanzi kweli, Waholanzi wamesema, wanasema siku zote msemo wao, wanasema msemo wao, Mwenyezi Mungu ameumba dunia, sisi Waholanzi tumeunda Uholanzi. Na kweli kwa sababu sehemu ndogo sana ya Uholanzi ilikuwa nchi kavu, lakini sasa hivi unavyoiona pale sehemu kubwa sana ndio sasa hivi wamefanya wamesogeza mchanga juu, wamevuta mchanga juu, wakapata eneo zaidi, wakaweza kulitumia kwa kuongeza nchi. Kwa hivyo na sisi tungeweza kufanya hivyo, na tulikuwa tuna mipango ya kufanya hivyo. Mfano kama hoteli ya Bwawani ilikuwa tufanye hivyo, kuongeza eneo ili tupanue shughuli za hoteli ya Bwawani, lakini bahati mbaya hatukupata mwekezaji. Kuna hoteli hii ya Verda Hotel, ile nani Bakhresa ile kavuta mchanga juu kaongeza eneo pale
Kaongeza eneo kwa kuchota kidogo eneo la baharini.
kuchota ya baharini. Na yeye bahati nzuri alinunua mitambo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo sisi sasa tunaweza kuvuta maji, kutoa maji nje, tukavuta mchanga, tukaweza kuunda ardhi nyingine, tukaongeza ardhi. Nafikiri tunakokwenda bila safari hivyo, kwa sababu ya eneo letu dogo, tunaweza tukafanya hivyo, lakini nia ilikuwa tufanye hivyo zamani tangu serikali ya awamu ya saba, lakini tulipompa Bakhresa ile hoteli ya Verde ile akanani akaweza kufanya hivyo, akaongeza eneo kwa kuvuta mchanga, akaweza kuweka eneo.
Kuvuta mchanga.
Sasa hiyo eneo kubwa, inawezekana, lakini sisi kama serikali hatujawahi kufanya hivyo kwa sababu ni jambo la gharama kubwa, na jambo lazima vile uangalie trend ya maji yenyewe. Unaweza kuvuta kupeleka maji mbele, mkavuta mchanga, maji yenyewe, maji yakienda mahala fulani akaanza kuvamia nyumba za watu. Sasa tuko angalifu sana. Hata yeye nani Bakhresa alipofanya hivyo, tulimtahadharisha angalie kwamba nyumba za karibu karibu pale haziathiriki.
Sasa kwenye miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani, miongoni mwa jitihada ambazo amezifanya kwenye uwanja wa kisiasa ni kufanya maridhiano ya kisiasa, lakini kuleta serikali ya umoja wa kitaifa kwa mara nyingine ambayo ilishindikana kwenye miaka mitano yenu ya mwisho, yakafanikiwa kuirejesha kwa kupata makamu wa rais wa kwanza kutoka upinzani, lakini na mawaziri kadhaa kutoka upinzani. Na sasa hivi kuna serikali ya umoja wa kitaifa, lakini pia ameunda kikosi kazi kwa ajili ya kutafuta maridhiano ya kisiasa katika siasa za Zanzibar. Upi mtazamo wako kuhusiana na Hili la serikali ya umoja wa kitaifa, lakini maridhiano ya kisiasa yakiwa yanajaribu kutibu majeraha ya hapa na pale ambayo yametokana na siasa za miaka mitano ya nyuma, wakati wa serikali ya awamu ya saba ama wakati wa kipindi cha nyuma zaidi.
Dr. Hussein Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya jambo zuri kuleta maridhiano ili sote tuwe wamoja, na mimi nategemea tutafanikiwa, nategemea tutafanikiwa kweli kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa na sote tukawa wamoja. Lakini kwa kuzingatia historia ya nchi hii, tangu tulipoanza serikali, tangu tulipoanza siasa 1957 kwa kuunda vyama mbalimbali. 1957 kulikuwa kuna Afro Shirazi Party ambayo iliunganishwa kati ya Shirazi Association na African Association mwaka 57. Ikaja ikaundwa Zanzibar Nationalist Party
ZNP.
ZNP. Hata ndani ya Afro Shirazi Party ikagawanyika, kukawa na Zanzibar Imperial People's Party. Kwa hivyo kuna historia hii tangu uchaguzi wa kwanza 1957.
Nakuja pamoja tunatengana, nakuja pamoja tunatengana.
Tunatengana. Kwa hivyo ndio nikasema I hope hii zoezi hili linalofanywa na Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanikiwa, kwa sababu hii yote inahitaji goodwill pande zote, nia njema.
Nia njema.
Kama hakuna nia njema, sifikiri kama tunaweza tukafanikiwa. I hope tushaona faida ya kuwa pamoja, lakini kama nilivyokuambia wakati ule tulikuwa na serikali moja ya kitaifa kwa muda wa miaka 4, mwaka wa 5 wenzetu wakatugeuka. Kwa hivyo maridhiano haya ni mazuri, tumekaa tunakaa vizuri, tunasalimiana, wala kuna tatizo. Lakini sasa tukija kwenye siasa kuna matatizo sasa.
Kija muda wa kuomba kura na kutafuta madaraka.
Muda wa kuomba kura, muda wa kutafuta madaraka, kila mmoja anaitaka ile keki, hapo ni kwa ngoma. Na I hope kwamba tutaunda maridhiano, tutakwenda kuna uchaguzi salama, atakayeshinda akashinda, atakayeshindwa atakubali kushindwa, basi nani muungano uendelee. Kwa hivyo mimi naunga mkono kabisa na hii maridhiano haya si tulianza zamani tangu 2001. Nakumbuka ilitokea kasi ya Pemba, watu wengine wakakimbia, wakakimbilia Shimoni Mombasa huko. Lakini baadaye wakatokea watu wakatukutanisha, tukafanya mwafaka. Mwafaka wa kwanza, tukafanya mwafaka huu ulikuwa mwafaka wa pili. Mwafaka wa kwanza ulikuwa 1995 baada ya uchaguzi wa 95. Mwafaka wa pili ulikuwa huu 2001. Basi tukaenda vizuri. Mwafaka ule ulikuwa tunashirikiana, ukabomoka mwafaka ule. Lakini bado ile nani hii hoja za msingi zilikuwepo, na ambazo hizi hoja za msingi hizi ndio zilitupelekea mpaka tukawa na serikali moja ya kitaifa. Kwa sababu katika yale makubaliano ya ile mwafaka wa pili tulisema ukitokea wakati mwafaka, kwa sababu tunaposhindana mshindi na mshindwa kwa nani hii maji ni ndogo sana, tukasema tuunde serikali ya pamoja. Na ndio hivyo alifanya, ndio alifanya Mheshimiwa Karume, ndio alifuata hivi kwamba aliona 2000 na 2010 aliona ni wakati mwafaka sasa hivi kwa serikali ya umoja wa kitaifa, akachukua kile kifungu akakitafsiri, tukaona serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo inawezekana kabisa tukaendeleza mchakato huo Hakuna serikali ya kitaifa, tukaelewana, tukawa sisi Zanzibar ndio sisi wamoja wote na tumehusiana, na hata majina yetu ukiangalia wewe kuna kutoka Seif Hadid huyu
Ni kweli. Wako watatu wanne.
we
Wazanzibari wanaweza wakaungana kwenye masuala mbalimbali, lakini kisiasa, moja kati ya jambo ambalo mara zote huwa linawagawa sana ni kuhusu muundo wa muungano. Muundo wa muungano kutoka miaka ya 60 ndani ya serikali kulikuwa kuna watu wanatoka nje ya ule mtazamo wa chama cha Afro Shirazi Party kilichokuwa kinatazama muundo wa muungano wakati kinaungana na TANU, muundo wa muungano ambao viongozi waasisi wa nchi zote mbili waliridhia na washauri wao ni huu wa serikali mbili, lakini kila mara inakuwa inaibuka mtazamo wa serikali tatu ama serikali ya shirikisho kuwepo, kuwepo kwa serikali ya Tanganyika, ya Zanzibar na nyingine ya shirikisho. Mtazamo huu unaibuka mara kwa mara toka miaka ya 60. Kulikuwa kuna viongozi waandamizi Zanzibar wanauibua mtazamo huu. Hata ulipokuja wakati wa Jumbe, mtazamo huu ni kama uliibuka ukapotea tena, lakini unakuwa unaibuka kila mara inapokuja kwenye kujadili aina ya muungano ama muundo wa muungano. Unadhani kuna wakati itafika Zanzibar waliopo wataridhia kwamba mtazamo ni huu mmoja na wote tuufate huu mmoja pasipo kutofautiana kwenye hili la wanaotaka tatu, wanaotaka muundo wa shirikisho na wanaotaka serikali mbili?
Msingi wa muungano wetu, msingi wa muungano wetu ni muungano wa serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio msingi. Ukishaleta muundo mwingine inakuwa tena sio tena muungano, itakuwa shirikisho. Maana shirikisho huwezi kufananisha muungano wetu na muungano wa European Community. Ukasema mbona European Community kule ule msingi wao tofauti na sisi. Sisi muungano wetu umekuja baina ya nchi kubwa na nchi ndogo. Nchi ndogo ikapewa haki ya kuunda serikali yake, ya kuwa na bendera yake, ya kuwa na wimbo wake wa taifa, kuonyesha kwamba hii ilikuwa nchi kamili. Sasa ulipokuja muungano, tukasema sasa tuwe na serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, neno Tanzania liwepo. Kwa hivyo msingi wa muungano wetu tangu mwanzo, tangu 1964 April, ni muundo wa serikali mbili. Na wakati wanazungumza Mzee Karume na Mwalimu, wakati wanazungumza juu ya muungano gani uwe, Mzee nani Karume akamwambia moja kwa moja Mwalimu Nyerere kama serikali, wacha tuunganishe nchi zetu, wewe rais, mimi makamu wako. Wewe na maana yake nini? Maana kutakuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nyerere rais, yeye makamu. Zanzibar kutakuwa na serikali yake. Sasa kinachogombania watu wanachofikiria sana ni kiti cha Umoja wa Mataifa, tuna kiti chetu. Sasa ukishakuwa na kiti cha Umoja wa Mataifa, sasa hii inakuwa sio nchi, inakuwa nchi sasa.
Wapo wanaolalamika kwamba Tanganyika amevaa koti la muungano, kwa maana kwamba Zanzibar imebaki serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Tanganyika imekufa, lakini imevaa koti la muungano, inaitwa serikali ya Tanzania. Wanaona kama hii ni shida kidogo. Wewe unaonaje kwenye
Mimi nasema tuende kwenye msingi wa muungano wetu. Hiyo tafsiri kila mmoja ataisema tu. Wengine wanasema kwamba Zanzibar inapewa fursa kubwa na muungano. Tasema wengine watasema inaminywa, wengine watasema serikali ya Zanzibar haipati haki zake na kadhalika.
inaminywa?
Lakini kitu kilichofanyika kizuri au kibaya, hii hapo ndio ufanye useme. Wenzetu nchi ngapi zimetaka kuungana lakini zimeshindwa. Gambia na Senegal zitaka kuungana zikashindwa njiani. Warabuni, Misri na Syria zitaka kuungana wakashindwa njiani. Sisi tumefanikiwa. Of course kutakuwa na gaps za hapa na pale, lakini kitu tumefanya kitu kizuri tu, sio kizuri tu kufanya. Mwalimu alisema sisi Afrika bwana tunataka na nchi vidogo vidogo vidogo, tungeunganisha hii nchi ya Afrika kwa moja tu, kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa hivyo sisi tumeleta muungano huu kwa misingi ya serikali mbili, sio tatu wala nne wala shirikisho. Sasa watu watazungumza sasa hivi huko, watu wakiona shirikisho linafaa sawa, lakini tutakushirikia sio muungano tena, kila mmoja atakuwa na nchi yake basi. Na hayo ndio wanazungumza wenzetu, tufanye Zanzibar na yake serikali yake, na wanasema serikali ya mamlaka kamili na bara iwe na serikali ya nchi ya mamlaka kamili basi. Lakini itakuwa si muungano tena. Sisi tumekubaliana tuungane kwa misingi hiyo. Sasa hatuwezi kwenda nje ya misingi tuliunganisha nchi zetu. Kwa hivyo nafikiri huko mbele ya safari wakitaka kuvunja muungano wanaanza kuunda shirikisho, ndio ushavunja muungano. Hakuna tena muungano wa nchi mbili
Kama watataka hivyo.
kama watataka hivyo. Hakuna nchi muungano wa nchi mbili, hakuna muungano wa shirikisho. Kwa hivyo mimi nafikiri mimi bado napendelea tuendelee kuwa na muungano wetu wa serikali mbili, ndio msingi wa muungano wetu.
Bwana, mimi naitwa Charles William, nipo hapa kama Magharibi A, mjini Magharibi. Hapa ni Zanzibar, nyumbani kwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili mstaafu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tumekuwa na mazungumzo marefu sana hapa na balozi akiwa ananirejesha nyuma kwenye historia, lakini tunazungumza pia kuhusiana na hali ya sasa hivi na anapata nafasi ya kushauri mambo tofauti tofauti. Lakini balozi, mimi nilikuwa nataka nipate mtazamo wako kuhusiana na masuala machache. Mojawapo ni kwamba siasa za Zanzibar kutoka vyama vingi vimeanza mwaka 1995 zimekuwa kwa kiasi kikubwa zikiongozwa na kinara wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad ambaye mwaka jana alifariki dunia, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Na sasa hivi upinzani una damu changa, lakini pia una wakongwe kina Juma Duni Haji na wengineo ambao wanaendelea. Wewe kwa mtazamo wako wa kisiasa na uzoefu wako, ambaye Maalim mmepambana naye kwenye uwanja wa siasa kwa muda mrefu sana, upinzani Zanzibar bila Maalim Seif Sharif Hamad unauona ukiendelea kuwa ni upinzani wenye uzito ule ule?
Upinzani alikuwa nao Maalim Seif, na upinzani wa sasa hivi bila Maalim Seif mimi naona hauna tofauti, kwa sababu nia yao ni ile ile tu, msimamo wao ni ule ule. Of course Maalim Seif kaondoka, lakini kawachia msingi, na wao wanafuata ule msingi ambao wameachiwa na Maalim Seif. Kwa hiyo mimi sioni tofauti kubwa, sioni tofauti kubwa. Wapo vijana wapo ndani ya ACT sasa hivi, sio kafu tena. Kina Jussa wapo, kina Ahmad Masudi wapo, hawa ndio wakongwe wapo bado, ambao wale wafanya kazi na Maalim Seif. Nani Jussa alikuwa mshauri wa nani, mtu wa karibu sana na Maalim Seif. Kwa hivyo anaufahamu mtazamo wa Maalim Seif. Kwa hivyo nafikiri mimi sioni tofauti. Uzito wa CUF wa ACT sasa ndio ule ule tu. Wataendelea kupigania nani wanachokitaka ambao ni madaraka, na CCM itaendelea kupigania madaraka vile vile. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna nani, kuna tofauti kubwa sana.
Hayati Benjamin Mkapa ameandika kitabu chake, miongoni mwa matukio ambayo yeye anasema yalimuumiza na Akitafakari baada ya kustaafu, anaona ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa serikali yake. Ilikuwa ni maandamano ya Zanzibar mwaka 2001, Januari mwaka 2001, yanayotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 ambayo yalisababisha vifo vya makumi ya watu wakati ule. Jambo hili wewe ulikuwepo wakati ule na ukiwa ni sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili lilikuwa zito kwa kiasi gani kwenu mliokuwepo wakati ule, na ukikumbuka unaweza kusema nini?
Ilikuwa jambo zito sana, na hatujui hasa ilikuwa lengo la maandamano ilikuwa lengo ni nini, hatujui mpaka sasa hivi,
Kwa napinga matokeo ya uchaguzi
kwa sababu hasa hasa kule Pemba, kwa sababu nakumbuka wakati ule yanapangwa haya maandamano, mimi nilikuwa Pemba kama naibu katibu mkuu, nilikwenda kwenye ziara kule nikakuta yanapangwa hayo maandamano. Lakini kama maandamano haya yalikuwa ya kupinga uchaguzi, matokeo ya uchaguzi, yalikuwa ya kupinga yalikuwa maandamano ya amani na kadhalika, sijui. Lakini kwa nini maandamano yale watu wanaelekea kwenye vituo vya polisi na nyundo? Nilikuwa na baadaye Pemba nikakuta marungu, mapanga, nyundo na kadhalika. Walikwenda kuwafanya nini kule kwenye vituo vya polisi? Hawakuwa na nia njema, na sisi tuliumiza sana kwamba la wenzetu kwenda kufanya mapinduzi mengine. Kwa hivyo lile jambo lilituumiza sote, kwa sababu wale watu wa Pemba ni wenzetu. Kufa sio jambo la
na kufurahia.
kulifurahia. Sasa lakini wenzetu ukiangalia ile maudhui ya maandamano yale hatukujua ni nini. Kama maandamano ya amani yalikuwa wanataka kuelezea kitu, au ndo maandamano walikuwa wanajaribu kupinga matokeo ya uchaguzi, hatujui. Lakini kinachotutabisha sisi kwa nini watu waende na nyundo waelekee tena kwenye amari ya vituo vya polisi, walikuwa na nia gani?
Kuna viongozi wengi ambao ni vijana, wana umri wa miaka 20 na 30 na ni vijana wabichi ambao wameingia kwenye uongozi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini serikali pia ya hapa Zanzibar. Neno lolote, ujumbe wako kwao, ukiwa ni mtu ambaye umekwepo kwenye uongozi kutoka kijana mdogo mpaka katika uzee huu, ukiwa umeshuhudia mengi kwenye uongozi, ujumbe wowote au ushauri wowote unaweza kuwapatia wakiwa kwenye nafasi za uongozi na dhamana za umma.
Unajua kila mtu ana staili yake ya uongozi. Nilivyokuwa naongoza mimi kama vile rais, inawezekana ikawa tofauti na wenzangu niliompa kijiti. Kila mmoja na staili yake. Lakini nachojua mimi kwamba kiongozi siku zote kazi yake ni kuongoza, kuwasikiliza walioko chini yake, wanasema nini, wanamshauri nini. Hivyo na mimi ndio hivyo ndivyo nafanya. Mimi kuna nasikiliza watu, sikiza hata dereva atakushauri yule.
Sikiliza watu, dereva wako anayekuendesha,
Ndio atakushauri, kwani asikushauri? Kwani haya madaraka haya ni mgawanyo tu, hamwezi nyote kwa makamu wa pili ati. Hamwezi nyote nani kwa madereva. Lakini of course kuna mgawanyo wa kazi. Huyu dereva, huyu messenger, huyu nani. Kwa hivyo mimi hata dereva wangu alikuwa ananishauri
na unafanyia kazi ushauri wake.
na nafanya kazi. Wasaidizi wangu hao wananishauri. Kwa sababu mimi siwezi kusema ni kwamba mimi na super brain kwamba kila kitu nakijua. Kwa sababu zangu siku moja wamesikia kitu anajua kuna unajua mzee, jana nilipita mahali fulani nikasikia hiki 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 hiki. Nasha tufanye hivi hivi hivi. Nafanyia kazi naangalia, napima. Kwa hivyo nasema kila mtu ana style ya uongozi.
Sikilizeni watu, yeyote ambaye yupo karibu yako akiwemo msaidizi.
Na sisi tunahitimisha mazungumzo yetu na Balozi Seif Ali Iddi hapa nyumbani kwake kama namna hiyo, na tukusihi tuendelee kufuatilia Wasafi TV kupitia Wasafi Media YouTube channel yetu, lakini pia matangazo haya unaweza kuyafuatilia kupitia vipindi vyetu tofauti tofauti vya Wasafi FM kwenye frequency za redio yako, lakini kwenye kingamuzi chako Wasafi TV ipo pia, inategemea tunatumia kingamuzi gani, lakini kote ipo huko. Na kubwa ambalo sasa hivi tunalifanya ni kujaribu kupita huku na kule hapa Zanzibar, tukichota historia na maarifa ya Zanzibar ilikotoka, Zanzibar ilipo na Zanzibar inakoelekea. Na kwenye hilo tunazungumza na viongozi mbalimbali wa Zanzibar wa sasa hivi, lakini tunazungumza na viongozi wastaafu wa Zanzibar ambao wanafahamu vizuri historia ya nchi hii ilipotoka, ilikopita, pamoja na ilipo na inakoelekea. Ni kushukuru sana wewe ambaye umefuatilia kwa muda wote ambao matangazo haya yamekujia. Asante kwa mwandishi wetu mwenyeji Rashid kutoka hapa Zanzibar, lakini asante kwa kameramani wangu Chuma Constantino. Mimi naitwa Charles William, unaweza ukaniita pia Shahidi wa Jamhuri. Wasafi TV, Africa is watching.
Wasafi TV, Africa is watching.